Nishukuru Watanzania wenzangu wakarimu, watu wa Kigoma na wasalimu tena kwa jina la Yesu aliye hai, sema amen. Majina yangu ni yale yale, naitwa ni Amos JB Nyanda kutoka mkoa wa Geita. Jioni ya leo ninatangaza habari njema. Huyu ninayemtangaza leo ndiye aliyekuumba wewe unayenitazama. Huyu ninayesema habari zake leo ndiye aliyekufanya ustawishe kahawa. Huyu ninayezungumza leo ndiye anayekufanya upate maharage na mipunga kwa wingi. Ni jambo jema na la hekima ukanisikia kwa usahihi. Yesu asifiwe, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Nazungumza habari za mwamba mmoja, jina lake ni Mungu. Huyu yeye hana historia ya kushinda na lolote. Kama unanielewa sema amen. Hiyo historia hana. Yeye ni topu manyota, yeye ni mwamba wa kale, yeye ni mfalme wa amani, yeye ni Mungu wa wote, wa wote, wa wote wenye mwili. Sema amen. Leo ndiye natangaza habari zake, na kila mwenye sikio na anisikie, wachawi wote na wanisikie. Na kama kuna mchawi unamjua, kamuulize eti vipi malokole yanarogeka, atakwambia yale filimasoni yale. Kitabu cha nabii Isaya, kitabu cha nabii Isaya, kitabu cha nabii Isaya sura ya 44. Nitaanza na mstari wa 6 mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema, Bwana mfalme wa Israeli mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza, mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Naye ni nani kama mimi atakayeita na kuyahubiri haya na kunitengenezea tangu nilipowaweka watu wa kale, na mambo yanayokuja na yatakayotokea wayatangaze. 8. Msiogope wala msifanye hofu. Je, sikuhubiri haya zamani na kuyaonyesha? Na ninyi ni mashahidi wangu. Je, yuko Mungu zaidi yangu mimi? Hakika hapana mwamba. Narudia, hakika hapana mwamba, mimi sijui mwingine. Ujumbe wa leo, Mungu mkuu. Jioni ya leo nataka nieleze juu ya Mungu tunayemtangaza hapa. Ujumbe ni Mungu mkuu. Kesho nitazungumza juu ya dhiki kuu. Leo ni Mungu mkuu. Mtu wa Kigoma tunamtangaza huyu, jina lake ni Mungu. Natangaza tabia zake, natangaza uwezo wake, natangaza sifa zake. Huyu Mungu aliyetuweka hapa kalea miaka yote, watu wamepata watoto, watu wanalima na kufanikiwa, watu wanaendelea, watu Yeye Mungu pekee. Sema amen. Sema amen. Ni Mungu pekee, hana mwingine. Jina lake anasema, nauliza, je, yupo Mungu zaidi yangu mimi duniani? Kuna mwingine anayeweza kusema na kuyahubiri haya? Je, kuna kifulambike yeyote anayeweza kusimama na kuzitanda nyota zote? Yeye anauliza, anasema hakika hayupo. Huyo ambaye anasema hayupo ndiyo tunamtangaza hapa. Jina lake ni Mungu pekee, tena anayewasaidia watu. Huyu Mungu tumemwona akisaidia watu wa jinsi zote. Huyu Mungu tumemwona akiwasaidia watu wa kabila zote. Huyu Mungu tumemwona akiwaponya wagonjwa aina zote. Huyu Mungu tumemwona akiwalinda watu wa kabila zote. Huyu Bwana tumemwona ametuokoa hata sisi tuliokuwa tumekataliwa. Jioni ya leo nimemleta kwako kama alivyo. Jioni ya leo ninamnena kwako kama alivyo, hajawahi kupungukiwa na jambo lolote. Yeye anasema ni wa kwanza, yeye anasema ni wa mwisho, yeye anasema anaweza yote. Hujambo wewe, hujambo. Sifa ya kwanza ya Mungu ni Mungu anayeweza yote. Yaliyoshindikana kwa waganga, yeye yote anayeweza. Sema amen, sema amen. Yaliyoshindikana kwa madaktari, yeye anayeweza. Jambo linalokusumbua yeye analiweza. Naeleza ukuu wa Mungu. Yeye ndani ya siku 7 alizitanda mbingu na nchi, nayo mbingu ikawa mbali pasipokuwa na mawingu yoyote. Bwana akayaweka yakaweko. Huyu namtangaza kwako kama alivyo. Sifa ya Mungu ni Mungu anayeweza yote. Ewe mtu wa Kalela, nisikie. Jambo lililowashinda waganga wa kienyeji na matabibu wa dunia hii, yupo Mwokozi, yeye anayeweza yote. Yupo Mwokozi, yeye anayeweza yote. Yote anasema njooni kwangu ninyi nyote. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hebu tikisa mkono wako namna hii, ongeza na wa pili, mchapie Bwana makofi mengi na vigeregere. Jina lake ni Mungu. Anauliza, je, kuna mwanadamu yeyote duniani anayeweza kuyatengeneza haya? Hakika hayupo. Walikuwepo wasomi, wataalamu wa mambo ya sayansi, wakajaribu kumtafiti Mungu, lakini mwisho walishindwa. Walikuwepo madaktari bingwa wenye utaalamu wa kutupwa, lakini walipofika mwisho wakasema Mungu ni Mungu. Yeye Mungu ni mwanzo, yeye Mungu ni mwanzo wa taabu yako, yeye Mungu ni mwisho wa mateso yako. Yeye Mungu anakuona, yeye Mungu anataka kusaidie, yeye Mungu anataka kuinue, yeye Mungu anataka kuponye. Yesu asifiwe. Huyu Mungu tunayemtangaza tumeona akifungua wengi waliologwa na kukataliwa kama wewe. Imefika wakati umekata tamaa, unalia na kusema nani akusaidie? Umeomboleza kwa ndugu, nao ndugu wamekukimbia. Unatamani upate msaada, umetafuta nyaraka zote, lakini tabu iko pale pale. Umezani kwenda kwa waganga ni kumaliza shida, lakini badala yake tabu zinaongezeka. Nisikie Mtanzania mwenzangu, jioni ya leo nakuletea huyu aliyekuumba, bado ana huruma na wewe. Huyu aliyekuumba na kuweka Kalela, bado anakupenda, bado anataka kusaidie, bado anakuhitaji, bado anakuhitaji, bado anakuhitaji, anataka kusaidie. Jioni ya leo Yesu asifiwe. Tumemwona Bwana akifanya mambo makubwa, tena anawasaidia waliokataliwa. Huyu yeye anayaweza yote. Watu wamekukataa, hao ni wanadamu uliowatumainia. Wengine wamekudhalau, hao ni wanadamu. Yupo Mwokozi, yeye anakutamani. Ukimpokea yote yaliyoshindikana kwa wanadamu, yeye anayaweza, yeye anayaweza yote. Hata kama wangeloga, wakaweka na mizizi, wakaweka na mayai, wakaweka na matunguli, ukimpokea Mwokozi, yeye anakusaidia, yeye anakuinua, yeye anakulinda, yeye anakuponya, yeye anakujenga. Tuliokoka, tuliokoka, hatulogeki, hatulogeki. Tumetembea na huyu Mwokozi, tumemwona akisaidia watu wa kila namna waliokuwa wamerogwa. Bwana alipoingia wakafunguliwa. Waliokuwa wamekataliwa, Bwana alipoingia ndani yao, Bwana akawastawisha. Nisikilize mtu wa Kigoma, leo namleta Mungu kwako kama alivyo. Sina maji, sina kitambaa, nina jina pekee la Mwokozi Yesu, jina ambalo litupasalo watu wote kuokolewa kwalo, jina lenye uwezo wote mbinguni hata kuzimu. Jina hilo ukilitaja, unapenda niseme? Unapenda niseme? Ukilitaja wanasema uchawi wa Tabora unaweza ukatamba Tabora, ukienda Simiyu unadunda. Uchawi wa Simiyu unaweza ukatamba Simiyu, ukija Kigoma unadunda. Uchawi wa Kalumansira kule unaweza ukatamba Geita, ukienda Tanga unadunda. Lakini lipo jina moja pekee la Mwokozi Yesu. Hilo wachawi wa Kigoma wanalijua, hilo wachawi wa Sengerema wanalijua, hilo wachawi wa Tanga wanalijua. Ukiliita hilo watu wote wanaokoka. Ukiliita hilo majeshi yote yanatetemeka. Nalo ni jina la Mwokozi, nalo ni jina la Mwokozi, halijawahi kushindwa na jambo, na jambo, na hali yoyote. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Huyu Mungu, Eliya nabii wa Mungu akawakusanya wachawi wote, akawaambia, kama unavyojisifu wewe kwamba umeweka hirizi nayo inakulinda, pole. Aliyekupa hirizi kakudanganya, ni mwanadamu kama wewe. Toka kwa jina la Yesu. Yeye ni mwanadamu kama wewe. Tena umeenda kwa mganga hajasoma, tena jina lake anaitwa Hoja, hajasoma, hana elimu yoyote, amekomea darasa la mchege, yani chekechea A, hana utaalamu wowote, amekudanganya. Umepeleka kuku, amekudanganya. Umepeleka kuku mwekundu, hayo ni mavazi tu. Kama leo nimevaa hivi, kesho nabadili. Amekudanganya, amekupa hirizi, bado tabu ziko pale pale. Zingine umeweka juu ya nyumba, zingine umechimbia, lakini tabu ziko pale pale. Umeenda kote mpaka Tanga, lakini tabu ziko pale pale. Jioni ya leo namleta kwako Yesu kama alivyo. Yeye hana historia ya kushindwa na lolote. Yeye anaweza yote ambayo hayawezekani kwa wanadamu, kwake Mwokozi yanawezekana. Eliya likawakusanya, likawaambia, wewe unataja hirizi, na wewe unataja fisi, na wewe unataja ungo, mimi namtaja Mungu aliye hai. Sasa tuweke mashindano, mdhihirishe Mungu wenu ni yupi. Wakatoa sadaka waganga. Tena mganga mwingine ni mfupi, ana upaa, akatoa akachinja ng'ombe wa kwanza, bado Mungu alilala. Wakachinja ng'ombe wa pili, bado tabu ziko pale pale. Watu tuliokoka, moja, tunajiamini kwa sababu hatulogwi. Moja.
Tunajiamini kwa sababu tunalindwa. Eliya akaanza kuwadhihaki, enyi waganga, mwiteni Mungu wenu, labda amelala, sharti amshwe, tudhihirishe Israeli yote hii. Hata leo nawaambia tudhihirishe hapa Kalela Kigoma, yupi wa kuabudiwa? Je, ni miungu ya hawa wachawi na waganga au huyu Mungu tunayemtangaza? Lakini ninayo sifa ya kwanza ya Mungu tunayemtangaza hapa. Eliya akawakusanya, waliomba, wakavua na nguo, wakajichanja na chale, bado Mungu hawakushuka. Eliya likasema, wote sasa nikaribieni mimi. Eliya akasema, Mungu kama uishivyo, naomba Bwana ushuke. Sifa ya pili ya Mungu wetu ni Mungu wa kuitwa na kuitika, ni Mungu wa kuitwa na kuitika, ni Mungu aliye hai, ni Mungu mwenye masikio, anasikia tunayoyaomba, anasikia tunapomuita. Sio Mungu kiziwi tena, ana sifa, anasema nayajua mawazo ninayowawazia ninyi watu wa Kalela, kuwapa amani na tumaini, siku yako ya taabu, siku yako ya shida, siku yako ya machozi. Haujambo wewe. Moto ukashuka ukalamba yote, wale wachawi wakaandamana. Eliya akasema, wakamateni wote. Eliya alikuwa ni nabii mwenye roho ngumu. Acha na siku hizi wanakula chipsi. Nabii anakwambia uje na hela, pole, umeibiwa. Eliya akasema, wakamateni wote, halafu mkawaue. Leo kama kuna mchawi, sema niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Leo tunakupa nafasi ya mwisho, uje utubu hapa. Kuanzia kesho nikianza kunena habari za dhiki kuu, Mungu ashughulike na wewe, na yamkini usivuke mwaka. Yesu asifiwe. Sifa ya pili ya Mungu ni Mungu mwenye huruma kwa watu wake. Huyu Mungu aliyetuumba bado ana huruma. Wanadamu wengi wana huruma, lakini wanafika wakati wanachoka. Ndugu zako wana huruma na familia yako ina huruma, lakini huruma yao kuna muda inachoka. Mungu wetu hapa hana historia ya kuchoka. Yeye alipotuhurumia akatufanya hivi tulivyo, yeye bado ana huruma juu ya kazi yako. Yeye bado ana huruma juu ya familia yako, hata kiburi cha uzima, yeye bado ana huruma. Ndugu zako anakuonea huruma sawa, lakini inafika wakati hawawezi kukusaidia. Umelia, nani wa kukusaidia? Tabu ni yako. Umejaribu kutafuta huruma kwa waganga, bado mganga amekutapeli. Umejaribu kutafuta huruma kwa ndugu, kwa watu wenye pesa, lakini bado tabu iko pale pale. Huyu Mungu ana huruma, anayo huruma juu ya kazi yako, ana huruma juu ya familia yako. Muda mwingine mambo yamekuwa magumu, unalia na kuomboleza, nani akusaidie? Nani akusaidie? Tabu yako ni ipi ambayo inakufedhesha? Yesu Mwokozi ana huruma, anayo huruma juu ya kazi yako. Mateso ulio nayo Mwokozi ameyaona. Ana huruma juu ya kazi yako, ana huruma juu ya ndoa yako, ana huruma juu ya fanya unalolifanya. Lakini ujue Mungu anakuhitaji. Yote unayoyafanya, yeye Bwana anaratibu mipango yote. Anayo huruma juu ya kazi yako, anayo huruma juu ya ndoa yako. Umeteseka miaka mingi, umezunguka kwa waganga, umevaa hirizi za kila namna, Lakini tabu iko pale pale. Je, kilio chako ni kipi? Je, ni mambo ya ndoa yanakufedhesha? Yesu Mwokozi, yeye ana huruma. Acha kiburi cha uzima. Kijana, acha kiburi cha uzima. Maisha haya yana muda. Leo unaweza ukajisifu, umelima, umestawi vizuri, umepaka wanja, unameremeta, unatembea kwa kuringa, umelima, umejenga nyumba nzuri, ni sawa, lakini una tabu inayokunyima amani, una tabu na hili unalijua mwenyewe. Umekuwa msiri, hutaki hata kumwambia mkeo. Umekuwa msiri, hutaki hata kumwambia mmeo. Umekuwa msiri, hutaki hata kuiambia familia yako. Tabu yako ni nini? Utasumbuka mpaka lini? Na hakuna dhambi mbaya kama kuficha. Umeficha familia yako juu ya msiba ulio nao. Jioni ya leo nasikia habari hizi, ni habari njema za Yesu Mwokozi, za Mungu aliyekuumba. Bado ana huruma na wewe, bado ana huruma na maisha yako. Kuwategemea wanadamu ni kupoteza muda. Tena maandiko yanaeleza anayemtegemea mwanadamu amelaniwa. Unamtegemea mwanadamu ana siku chache za kuishi, licha ya kwamba ana siku chache, lakini naye ana taabu kama wewe. Umemtegemea unayemtegemea, lakini na yeye ana taabu zake. Usimtegemee mwanadamu, mtegemee huyu Mungu aliyekuumba. Yeye anayaweza yote yaliyoshindikana kwa watu, yeye anayaweza yote yaliyoshindikana kwa waganga, yeye anayaweza yote. Ana huruma juu ya kazi yako. Haleluya! Hebu tikisa mkono wako namna hii. Mungu ana huruma. Shetani amekutesa siku nyingi, amekufadhaisha, hauna amani, unajijua mwenyewe tabu yako ulionayo. Muda mwingine unaona kurudi nyumbani kama msiba. Una msiba upi unaokunyima amani? Je, umemkabidhi Mwokozi mara ngapi? Muda mwingine unaumia moyoni, watu wanakuona kama una furaha, lakini ukienda nyumbani una kilio kizito. Je, tabu yako ni ipi? Utanung'unika mpaka lini? Utahangaika mpaka lini? Utasororeka mpaka lini? Yupo Mungu aliyekuumba, ana huruma juu ya kazi yako, ana huruma juu ya ndoa yako, ana huruma juu ya uchumi wako. Mganga ana huruma. Uende wapi? Watu wamejaribu kukushawishi kwa pesa zao, umejiunga kwenye makampuni na SACCOS, lakini bado tabu ziko pale pale. Utalia mpaka lini? Je, mateso yako yatakaa mpaka lini? Moyo mgumu uwache, umkabidhi Mwokozi maisha yako, yeye akusaidie, yeye akuokoe, yeye akuhurumie, yeye akujenge, yeye akulinde. Haleluya! Nisikie, usimwone mtu anatembea, anatembea mtu kwa kujivuna, amelima maharage, amesaima vizuri, amelima tangawizi safi, mahindi yanameremeta safi, lakini muulize na tabu ndani ya maisha yake. Waulize watu leo, ndoa zinawafedhesha. Nini tabu? Ndoa bila Yesu itakufedhesha. Ndoa bila Mwokozi itakutoa machozi mpaka unazikwa. Unamhitaji Mungu akusaidie. Yeye ni injinia wa mambo yote yaliyoshindikana kwa wanajimu na waganga, yeye anayaweza. Hata kiburi cha uzima, hata huo muda Mungu aliyokupa, kuna siku atakudai. Majivuno ulio nayo yana muda. Majivuno ulio nayo leo Kalela, una muda. Rafiki yako anayekushawishi usimpende Mungu, huyo ndiye atalia siku tabu ikikupata. Tabu zako mkabidhi Mungu. Acha kiburi cha uzima, acha kiburi cha kula makande na kuvimbea. Unaona watu wote kama tuliokoka tuna Yesu, unaona tuliokoka tumechanganyikiwa. Never. Tunaye Mwokozi Yesu, yeye anakuhurumia, tena anajua tabu yako. Je, utalia mpaka lini?
Umeomboleza miaka mingi, lakini tabu iko pale pale. Umesononeshwa, tabu iko pale pale. Jioni ya leo yupo Mungu mkuu aliye na huruma juu ya maisha yako. Yupo Mungu mkuu mwenye uwezo na kazi zote. Yupo Mungu mkuu anayetaka kusaidie. Yesu anataka kusaidie. Huyu Mungu anataka kuinue. Huyu Mungu anataka kujenge tena. Haleluya, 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 haleluya. Yesu yupo, anazo huruma juu ya kazi yako, ana huruma juu ya maisha uliyo nayo, ana huruma juu ya kazi yako baba. Tabu uliyo nayo unaijua mwenyewe, na ndio maana imekuwa ngumu hata kumweleza rafiki yako, japo unampenda tena unamuita best, lakini tabu yako umeshindwa kumwambia. Je, utaficha mpaka lini? Je, utaomboleza mpaka lini? Yupo Mungu mkuu, yeye ana huruma juu ya kazi yako, yeye ana huruma juu ya familia yako. Usilie, aliyekuumba na kuhurumia. Usilie, aliyekuumba nayo huruma. Ana huruma juu ya kazi yako, ana huruma juu ya biashara yako, anayo huruma jioni ya leo. Ni jibu moja tu, kumkimbilia Mwokozi ili uwe salama, umkiri Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Umkiri Mwokozi akusaidie, umkiri Mwokozi akulinde. Umesumbuka miaka mingi, umeteseka mno, umeomboleza na kulia, lakini tabu yako iko pale pale. Umejaribu kutafuta ushauri kwa watu, lakini tabu iko pale pale. Utalia mpaka lini? Injili kama hii inakuja kwako, bado moyo wako ni mgumu, bado moyo wako ni mgumu. Utaambiwa mpaka lini? Utahubiriwa mpaka lini? Umelia na kuomboleza. Yesu Mwokozi ana huruma, anayo huruma juu ya kazi yako, ana huruma juu ya biashara yako, ana huruma juu ya afya yako. Waliosema huwezi ni madaktari, lakini Mungu mkuu ana uwezo wa kukusaidia, lakini Mungu mkuu ana uwezo wa kukuponya, lakini Mungu mkuu ana uwezo wa kukuinua tena. Sema amen.